Nikawaambia, unajua wakati mwingine kuposti mtu ameanguka na mapepo sio kwamba unamsaidia yule unayemwombea, unamdhalilisha. Kwa sababu nikawa nawauliza, hivi angekuwa dada yako ameanguka na mapepo, unaweza ukamposti? Angekuwa baba yako mzazi, mama yako, unaweza ukamposti kwenye mitandao? Ni kweli wanasema
Oya wanangu, hivi mnamjua P Diddy? Oya wanangu, hivi unamjua P Diddy? Mara ghafla umeshtuka kwa chumbani kwa P Diddy, kitandani umelala, kushoto kuna P Diddy, kulia kuna mafuta. Hivi kwa haraka haraka sasa nini kimemkuta? Hivi kwa haraka haraka sasa nini kimemkuta? Hivi kwa haraka haraka sasa nini kimekukuta? Hivi kwa haraka haraka sasa nini kimekukuta? Mwanangu Kitupe. Tumeje ndugu yangu. Safi. Shwari kabisa mwanangu. Mwanangu Kitupe. Kitupe, mimi nakupendaga sana. Wewe ni msema ukweli ndugu yangu. Yaani wewe upindishagi maelezo. Sasa Kitupe, nataka nijue, Marekani umeenda hujaenda?
Ah, kwani mimi Marekani kweli nimeenda?
Sadakta. Wewe mkweli wewe. Safi sana Kitupe. Wewe ni msema ukweli au siku zote msema ukweli kipenzi cha Mungu, ndio maana unasema ukweli. Na kwenye pati ya P Diddy umehudhuria hujahudhuria?
Ah, kweli nimeenda kwenye party.
Umehudhuria pati ya P Diddy?
Ah, nimeenda, kwani kuna ubaya?
Safi sana. Jamani, yani Kitufe mwacheni jamani aseme ukweli. Baba, vipi kuhusiana na mafuta vipi? Inakuwaje kuhusiana na mafuta?
Mafuta? Mafuta gani? Ah, mimi nimeenda hapa lakini kule juu kwenda kuangalia katika kuangalia si kuangalia movie mimi sijaenda.
Tena sio jenda peke yako. Kuna huyu msanii wetu mkubwa huyu nani hapa Tanzania sisi nani sijui chui sijui nani sijui tembo sijui ni nani vile fisi sijui kumbuka Simbo umeenda naye pia.
Yes. Yaani huyu mtu ambaye unamzungumzia mimi namheshimu sana. Yaani namheshimu sana ndugu yangu. Huko unapoelekea sio pazuri ndugu yangu. Naomba usije ukavunja undugu na ule ndugu yangu.
Unataka kusema hajaenda?
Hajaenda.
Mimi sasa nampigia simu na ninaweka loudspeaker hapo msikie.
Okay, sawa, mpigie
Nampigia simu. Mimi nampigia hapa simu hapo ninaweka loudspeaker.
Simu, mpigie simu hapo tumsikilize sasa hivi.
Nimpigie simu. Haya, nimpigie simu hapo umsikie mwenyewe anapokea. Bwana brother Simba. Niko na Kitupe hapa. Mimi Kitupe nimwambia pia ulienda kule, umeona sasa anataka kuamini kweli na nimeweka loudspeaker, hebu ongea asikie mwenyewe sasa hivi.
Kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani.
Sawa.
Tulikuwa kwa Diddy siku tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti.
Basi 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 natosha.
Tetesi.
Umeamini?
Ndugu yangu Tetesi. Namheshimu sana huyo. Bwana namheshimu sana huyo ndugu yangu. Yaani mimi siamini kabisa, yaani siamini, yaani utakuwa ni uongo. Yaani mimi siamini kabisa. Yaani mno.
Sasa nimepokea tunafanya sasa kuposti.
X kama X. Na Shemeji niambie.
Ah, shemeji wewe. Fresh.
Mzima.
Mzima.
Vipi rafiki yangu?
Safi.
Za kuniacha. Naona mwenzangu toka umeniacha unazidi tu kunawili, mimi mtoto wako nazidi kukonda. Au kwa sababu ya mambo ya Uncle P nakuwezesha.
Ndugu yangu, nakuheshimu. Kwanza mimi sijakuacha wewe kwa sababu si kwa sababu nimeenda zako kwa P Diddy. Yaani sijakuacha kabisa, yaani mimi nimekuacha kwa sababu nyingine kabisa, sio kwa sababu nimeenda kwa siku kwa P Diddy ndio nimeamua kukuacha wewe, hakuna. Kabisa ndio nakwambia ndio hivyo yani.
Sema kweli, yetu namwamini?
Mimi simwamini. Mimi nakwambia Kitupe sema ukweli Kitupe.
Nakuheshimu.
Kwa hiyo kaniona mimi na faidi.
Nakuheshimu ndugu yangu.
Na wewe ukaamua kwenda kwa Uncle P au sio?
Hebu ondokeni. Toka.
Au mwenzetu ndio hivyo kwa sasa hivi kijambia una.
Toka.
Mwenzetu kijambia una.
Nini? Waangalie. Kwanza wamejuaje hawa? Kwa nikaa nisikilize redio yangu hapa.
Sasa hiyo kwa kweli sio fair. Sasa yule mtu akasema, kumbe kwenye mikutano na wewe vitu miujiza inafanyika hii alafu
Oa, vipi hapo?
Kitupe, njoo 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 rafiki yangu.
Vipi?
Singii ndani, njoo kwanza hapa nje.
Shida nini? Mbona kama unanitisha ndugu yangu?
Mitandao ndugu yangu, mitandao inatisha. Habari nimesikia kwenye mtandao ni hatari. Hii habari nimesoma kwenye mtandao semaje? P Diddy akifungwa kifungo cha maisha, picha za watu wote waliopaka mafuta anaziachia.
Huo udhalilishaji.
Udhalilishaji kivipi? Unaona unasikitika nini? Sisi tunataka tujue udhalilishaji kivipi, tuone Udhalilishaji kivipi?
Huo udhalilishaji. Wewe haiwezekani kwamba P Diddy wana nini watu wote ambao wanatembea nao wanapaka mafuta wote, yani picha zao ziwe hadharani. Huo ni udhalilishaji.
Sasa wewe unalalamika nini? Wewe sijapaka mafuta.
Aku mimi sijapakwa mafuta.
Hata unachoambia kitu gani? Sisi tunataka watu wote waliopaka mafuta tuwajue.
Hata nilivyokuona. Niambie Tetesi.
Shwari.
Niambie ex.
Shwari.
Kwema.
Kwema.
Niambie.
Baba, una habari?
Sina habari mwenzangu. Habari gani mimi nimekuwa nayo?
Na mchele huu hapa. Mchele umenyooka, mchele ule ule. Una taarifa?
Sina.
Mtoto wa Uncle P yuko ndani ya TZ. Upo?
Mtoto wa P Diddy?
Aya, unazoza.
Yuko Dar es Salaam.
Aya. Yuko hapa hapa, nimeonyeshwa tu. Yule pale mtoto wa P Diddy.
Sasa kitupo basi umeenda Marekani?
Mimi ndio nimeenda.
Watu wa P Diddy wote tunawajua.
Nawajua.
Basi twende.
Mambo kwa ushahidi.
Wapi wapi?
Twende, twende, twende huko si upo? Twende, mimi napajua alipo.
Twende tukamwangalie, twende Kitupe.
Twende.
Mambo kwa ushahidi.
Tukamwangalie. Mzazi tukamwangalie.
Unaona tuonyesha hapa huyu hapa sio.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Kijani.
Anywhere you say, anywhere you say, any.
Hi. You speak Kiswahili?
I'm try speak Swahili.
Vipi? Kitupe. Mnatuteta eh?
Hamna, amesema Kiswahili anaweza kaongea nini Kiswahili?
Vipi?
Mimi bwana, watoto wa P Diddy wote mimi nawajua. Sasa wewe mbona mimi sikufahamu? Wewe kweli ni mtoto wa P Diddy?
Mimi ni anko wake. Mjomba ametoa dola milioni 50 kwa ajili ya dhamana, lakini wamemkatalia. Kwa hiyo hizi dola milioni 50 ni sawasawa na bilioni 100 ya Kitanzania. Kwa hiyo anko kaniagiza kwa nije Tanzania kwa kila aliyempaka mafuta aje achukue bilioni 10.
Kama bilioni 10 na mimi naenda, na mimi naenda. Bilioni 10 tena?
No, lazima uende na ushahidi kama bana girl.
Mambo ushahidi mimi sina. Kama ushahidi wa bana girl. Mimi sina.
Mimi naenda.
Wewe Kitupe, wewe umesema hujapaka mafuta.
Mimi naenda. Naenda.
Una ushahidi?
Ushahidi mimi ninao. Mimi siku zile nilivyoenda kule juu kule nikaenda kuangalia movie kule juu kule.
Ha? Hebu tuonyeshe ushahidi.
Ushahidi ninao hapa. Naenda, ushahidi ninao hapa.
I do this because I want money. Slow, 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 PD.
Kitupe. Kumbe unajigamba kutubadilisha magari. Wanawake utulinao, kumbe mwenyewe pia ni mke wa P Diddy. Baba.
Ana kijambio. Kijambio. Oya mwanangu, umetisha.
Mwambie tu kweli. Huyu sio mtoto wa P Diddy wala sio mkuu wa P Diddy. Huyu ni jamaa fulani pale anaitwa Militeki na anauza mitumba. Umenisikia? Nimekuchezea mchezo tuje kama ulipaka mafuta hujapaka mafuta. Huyo!